Nyara nyara.
Nyara nyara njiwa, atakayepata ni yake na asipoipata si yake.
Eh, eh,
Lala lala, ukilala unalaliwa.
eh.
Actually ni one of the good music, alafu peace kwa jamaa anaitwa Don Marlin all the way from Kwale County.
Naam. Eh,
Kijana najua, na the funny thing, the story is Kubwa Studios tunatoaga nafasi fulani ya inua msanii. Huyu jamaa alikuwa amekuja kwa inua msanii, akaufanya wake, akatokea kwa top 5, unaona.
ndio. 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 Ndio.
Lakini haikubaki pale, jamaa alinionyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa naingia Instagram, sijui Instagram nadhani alikuwa amepost kipande akipita tu hiyo nyara nyara hivyo tu kwa mdundo tofauti kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mimi nikaja studio nikamwonyesha producer, nikamwambia, ah, huyu kijana hebu angalia alichokifanya.
Ndio.
Bro akaangalia akaona hii inaweza kuwa mali.
Ndio.
So kijana tukamuita studio, akaja akapiga chorus, alafu producer Tecknixx ndo akatengeza beat nzima, alafu nikapita ikapata hata idea tofauti kabisa.
Eh bwana. Ndio.
Yeah.
Eyo kaa.
Imekaa unasemaje mzee?
Inakuwaje lakini mzazi?
Mungu anasaidia baba.
Kazi, harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia zaidi, harakati zinaenda vizuri sana, kazi zinakuwa salama, familia zote pande zote mbili ziko salama kabisa.
Ama vipi?
Yeah.
Kaa La Moto ama KLM.
Ndio.
Mwanangu, kwanza big up kwa juhudi unazoziendesha kila siku.
Ndio.
Unajua mimi nataka tu tuambie siri yenye imekufanya umekuwa kwa game ni takriban zaidi ya miaka 15 hivi na jina lako limekuwa tu top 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 top. Ni kitu gani kimekufanya mpaka sasa umebaki kwa game mpaka sasa unaongelewa bro?
Yeah. Giving thanks kwanza kwa giving thanks kwa Mungu, giving thanks kwa Allah, yeye ndo amefanya hizi vitu vyote zikawezekana, unaona.
Ndio.
Lakini pia vile vile nadhani consistency is the one of the good teachers ambao tunahitaji kuwa nao.
Ndio.
Plus tena vile vile ni kufanya tu kazi tu na kuacha kuwa hater ama kuacha kuwa kulaumu sana na kuamini kwamba kila siku ipo na kama ipo ipo njiani nakuja.
Mm. Mm.
So that's the only thing. Na pia good relationship na watu, networking, communicating na watu, na pia yeah, just giving shout out kwa kila mtu anayekusaidia.
Yeah. Yeah.
I think hiyo ndio imenifanya nimekuwa hapa.
Bro, maneno yako ni ya ukarimu kiukweli.
Ndio.
La wapo ama zimekuwa hizi story kwamba wasanii wanaochipukia ama wananukia wamekuwa wakidisrespect wasanii waliotangulia ili style ama kutafuta clout, unajua kutafuta kujulikana.
Yeah.
Story kama hiyo bro, uweza iongelea vipi?
Mi mmoja kati ya wasanii ambao sijawahi kuwa na kiki, sijawahi kuwa na scandal, sijawahi kuwa na clout chase na vitu kama hivyo. Mi ni mmoja kati ya wale ambao wanaamini bado mziki mzuri ndo na sell, biashara ni matangazo. Na so ukifanya mziki mzuri, ukipata biashara vizuri, ukipush inaenda.
Ndio.
Mi nipo kwenye hiyo generation bado. Alafu vile vile about disrespecting the pioneers ama watu walioanza huwa ni kitu kibaya sana. Kwa mimi toka hata naanza sijawahi kudisrespect mtu, labda kukosana hapa na pale mazungumzo tu, lakini kudisrespect mtu kabisa huwa sio kitu kizuri. We need to build bridges, lakini sio wall. Tunahitaji kutengeza daraja ili mradi kila mtu aweze kupita vizuri na sahihi.
Naam.
So basically personally mwenyewe napenda watu wasapotiana, the pioneers, legendary, wa connect na the generations na kuja, the first generation, second, third na fourth, tuwe tuna ule upendo na tuweze kuja pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, tengano ni kitabu tu kilisomwa.
Ndio.
Yeah.
Uliachilia album ya Kesi last time na sasa umeachilia Leso ya Mekatilili. Labda kwanza tuongee, umeona utofauti gani mapokezi ya Leso ya Mekatilili na mapokezi ya Kesi time ile?
Leso, hata naweza kwa Kesi. Kesi ilikuwa ni album ya hip hop. So ilikuwa iko so much in the community ya hip hop na pia the mainstream ya underground hip hop na pia watu ambao wanaamini kwa boom bap na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunapatia test hiyo na peace kwa album ili mark history katika Kenyan hip hop ama East African hip hop kwa sales na ubora wake kwa jumla, na ilikuwa ipo kwa mfumo wa hard copies, tuliuza hard copies sana, na pia kuna watu ambao walikuwa wanachukua hapa wanapeleka Durban, Nairobi, Tanzania, wanazitoa hapa wanazipeleka pia Harlem, unajua Texas na vitu kama hivyo. So biashara hizo zilienda hivyo, na peace kwa kila mtu alisaidia kwa distribution, kuanzia Kuto, Mwagaradi, kina Ben Furao na the likes wanaendelea. Ila pia vile vile Leso ya Mekatilili na utofauti sana. Utofauti wa Leso ya Mekatilili, target market ilikuwa ni Coast region sana sana sana, kwa sababu ilikuwa nasherehesha watu wa nyumbani, nilikuwa nataka kufanya something like paying homage kwa nyumba yangu ambao ni Coast, kama vile anavyofanya Jay-Z na Brooklyn ama Nas na Queens, unaona, kama Atlanta na kina T.I. na Atlanta. It's like I'm paying homage kwa Pale ambao kulinilelea na nishereheshe tu watu wangu, sababu saa zingine tukiwa tuna aim high sana kwenda huko mbele sana, huwa tunasahau walokuanzisha kukufunga vibinda uingie kwenye sanaa nzima.
Naam.
Na mimi niregee kuweka wazi kwamba mimi ni msanii ambaye labda sipo sokoni, lakini sanaa yangu ipo sokoni. I'm not an industry artist. Ni msanii ambaye sanaa inataka iende sokoni, iuzike sokoni.
Naam.
So that's it.
Last time nikimhoji mzazi huyu Fidq Farid Kubanda alikutaja kwamba msanii mmoja ambao unajua mziki uko so instrumental.
Yeah.
Wewe kivyako unaweza muongelea vipi Fidq?
Fidq is not an artist to me. Fidq is a brother, is a best friend to me. Alafu ni mtu ambaye tumefanya mambo mengi sana mbali na mziki tu ama mbali na hip hop. Fidi ni kama mimi nikiwa Tanzania na Fidq ni kama yeye mwenyewe akiwa hapa, ni kama mimi niko Kenya. So tumekuwa na hiyo love ya miaka, tumesheheni mambo mengi sana. So yeye kuniongelea hivyo ni kwamba yeye ni fan kwangu, he's a good fan wangu na mimi pia ni good fan wake sana. Na tunakuwa tumelock pale fulani kwamba hii ni hip hop, lakini tunataka tuiboreshe sana, isibaki tu ile hip hop ambayo tulianza nao sisi. So upande wetu wote tunajaribu kuleta originality na authenticity na uniqueness katika hip hop ambayo tunafanya sisi.
Ndio.
So yeah, Fidi he's good, he's a brother, na mimi namchukuliaga mtu mwingine ambaye ni wanaitaga wale, tunajua wale marafiki wengine ambao mko so much mpaka inakaa tunakumbushana kwamba sisi hatuhusiani na damu mzee, lakini tuna mapenzi mazuri kama mtu na ndugu yake. So yeah, that's Farid Kubanda.
Ndio. Okay, sasa tunazama kwa Leso ya Mekatilili.
Yeah.
Bro, mbona ukaipa Leso ya Mekatilili?
Leso nimesema ni uzawa. Uzawa leso inatumika kama watu wanakata govu ya vijana, kutairiwa, inatumika leso kama watu wameanza kuingia katika ndoa hizi marriage na vitu kama hivyo, wakiwa wamemaliza shughuli wanataka kupumzika, waende shughuli ya pili, wanavaa leso ili mradi maboksa yanaumiza huko sehemu ya chini. Alafu pia vile vile leso watoto kufungiwa nini, so ina uzawa. Na pia leso ukiangalia unaona mwanamke tu, so iko hivyo. Na pia leso ni vazi la Coast, tusisahau. Alafu Mekatilili, peace kwake, may her soul rest in peace. For this 14th century mpaka leo bado amekuwa na legacy kubwa sana. Amekuwa shupavu, amekuwa mjasiriamali, amekuwa ningo ambayo imetumika kwa urembo na mwanamke na kuhamasisha watu kwamba mwanamke ndo kizawa. So yeah, so Leso Mekatilili ni kama revolution kwangu, ni kama I'm giving back kwa Mwanzele music, Bango, the Rumbas, the Chakacha, unajua, na pia tunairegesha ile sound ya nyumbani. So mimi nimeichukulia kwa upande huo, lakini pia iachi hapo. Leso Mekatilili pia ni movement kabisa, kwa sababu leso inasimamia kwamba ni mwanamke, kwamba mwanamke ni sio kielezo cha watu wapungufu ama watu weak.
Ndio.
Mwanamke hakai hapo, kwa sababu mwanamke ni mmoja kati ya watu anaweza kukaa na ujauzito kwa miezi 9. Mwanamume akishikwa na kijipu kwa makalio tu anaumia kwa siku 2. So mwanamke hayuko weak. So Leso Mekatilili ni kama ushujaa fulani.
Ndio.
So yeah, and then I love that name, Leso Mekatilili. Yeah, kwa sababu no one saw that leso.
Yeah.
So ni history. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Unakaa mwanaharakati, mwanafilosofia, yote nitakupa wewe. Lakini nikiwa mmoja kati ya washikadau, unajua nilipost link ile ya ngoma zako ambazo zinaelekeza katika mtandao wa Boomplay, na nilipata na maswali, mbona huyu jamaa akashirikisha wasanii wa home na ilhali tumekuwa tukiona amepiga picha na kina Nameless, amepiga na kina wasanii yani tajika wa nchini na hata nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Mbona ukachagua kufanya ngoma zile na wasanii wa home?
Turudi tena nyuma. Mimi na producer tulikuwa na idea fulani ya kwamba we need to pay homage. Kaa labda yuko pale nje, yuko kule nje anajulikana, anasikika, lakini mimi nitakuja baada, nita tie boots. Producer wangu pia atafika time atakuwa kina unajua kina Mama Eli wamekaba koo, wana tie boots pia. So itafika time tumechill tu, lakini legacy ambayo tutaacha ni gani? So Leso Mekatilili ilikuwa ni kama ku show love ama kuonyesha kwamba hatuna beef sisi, usanii ni ule ule. Mimi nikileta new pips kabisa kama Don Marlin na watu kama Lavida, inaonyesha kwamba unajua zamani ilikuwa mpaka uwe na jina ndio upate collab.
Ndio.
So Alafu msanii mkubwa atafute msanii ambaye anaanza, ilikuwa ni muhali sana, ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
So sasa hii ni tofauti, tunaonyesha kwamba hatufanyi collab kwa kuwa mtu ana jina, tunafanya collab kwa kuwa mtu ana worth ile nafasi ambayo utampatia kama chorus ama verse, unaona?
Ndio. Ndio.
So tuko hapo. Watu kama harttheband, Masauti, the Edis, the Mercury, the Kigoto, au ni generation ambao tumeinspire, wamekuja baada ya sisi ambao pia wanafanya vizuri. Nikaona tu ni vizuri tu connect kuonyesha kwamba generation nyingi zinaweza kuambatana na kufanya mziki mzuri.
Ndio.
Same pia kwa the Escobar, the Chikuzee, ni watu ambao tumekuwa pamoja na wameupiga mwingi hapa Coast na sound zao bado zina heshima nyingi.
Ndio.
So kuwaleta pale tunakumbusha mashabiki wao kwamba jamaa bado hawajafa, bado wapo, wangalipo. So tuwapatieni moyo ili mradi waendelee kufanya mziki. Lakini kikubwa ni kwamba Leso ya Mekatilili hata sio, it's not about Kaa La Moto, it's not about Grandmaster Technology ama tecknixx ama Kubwa Studios. Leso ya Mekatilili ni kama kitabu cha baadhi ya samples, baadhi ya wasanii ambao unaweza wapata ukija Coast.
Naam.
So kumaanisha ukicheza ngoma kama mimi featuring Idi, umeshamaliza, angalia kwenye maktaba ngoma zaidi ambayo amekutumia ambao uko umtarajii kumcheza, mcheze.
Ndio.
Ukicheza ngoma mimi na Chikuzee, kumbusha watu ngoma zake. Unajua ukicheza mimi na Escobar, kumbusha watu babake.
Ndio.
Ukicheza mimi na sijui Lavida, kumbusha watu Lavida, amefanya nyingi kijana. Ukicheza mimi na The Band, kumbusha watu hivyo. Yaani ni kama networking fulani kukumbuka wengine.
True. Yeah.
So ni ya wa Coast kwa jumla, sio hata yangu.
Naam. Kwa jicho la tatu nikitazama hii album, kuna mshikaji hapa Grandmaster Tecknixx mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Nimeona kama mchango wake ni kama asilimia 90 hivi kama sijakosea. Huyu mshikaji unaweza muongelea vipi bro?
Kwa mimi ujamaa, mimi na yeye mzee, acha tuiache hiyo. Hatujajuana kwa miaka sijui ati 20, sijui 15 nini, lakini tunakaa miaka 10 hivi na tumejuana. Alafu pia ni jamaa ambaye na admire kazi yake na yeye ana admire kazi yangu vizuri, na jamaa mmoja humble, yani nikiongelea producers humble in the world, Teki yupo hapo katika top 3 yangu, trust me.
Ndio, ndio.
Yani ni producer ambaye mimi nampenda, anavyofanya kazi, anavyo selection yake ya beat, mtazamo wake, anavyojisumbua kutobaki pale ulipomkuta jana. Alafu ni mtu ambaye mimi namuita technology kwa sababu ni mtu kama anaishi na Wikipedia, ni mtu kama anaishi na Google, yeye nadhani yeye na hizi online wana shares, unaona?
Naam.
Yaani mtu ambaye kila siku anajisumbua. Yani mimi naweza kuwa kama sijapata album fulani ya sijui nani imetoka, yeye anayo, ananiingilia, wewe vipi umesikia album ya Kofi imetoka hii? So sisi ni watu ambao tuna huu mtazamo wa kudiscover vitu vipya, kujichallenge sisi, unaona? Alafu pia vizuri vizuri ni ana add kwa the third space ya Kubwa Studios, kwa sababu Kubwa Studios ni Atuman Babas, mimi Kaa La Moto, alafu na yeye Tecknixx.
Ndio.
So bado pia tuko kila siku tunaonana na hatupo tu na undugu wa music tu, tuna undugu pia wa kifamilia.
Naam. Ndio.
Shida zake ni zangu na shida zangu ni zake. Tuko hapo, unajua tunaongea kuhusu baba na umama na tuna utani mwingi na ujamaa. Ni mtu ambaye hachukulia vitu personal. Hata ukimpiga mbao hivi na hela, lakini unajua anaweza kukuwekea shavu lingine. So afu ni mcheshi, he's a good friend to me.
Yeah.
Yeah.
Kaa La Moto umejiweka ama umewekwa katika historia sasa hivi ninavyokuambia kwamba album ile umekuwa msanii wa kwanza ama vipi kuikamilisha kwa muda kidogo ambao ni wiki moja kama sijakosea.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Na vile vile pia umepokelewa vizuri. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba umefikisha streams kama 16.3K hivi.
Ndio.
Wewe unaweza waambia vipi mashabiki zako bro?
Mashabiki ni hususan wa Coast hapa, nitawaambia na nitawahimiza sana waweze kusupport wasanii wa nyumbani, wasanii wao. Lakini supporting ama sharing haimaanishi kwamba ufanye tu kwa kuwa unataka kumpatia msaada. Sharing ama supporting unafaa uone the worth ya hiyo kitu. Kwa mfano, mnasema kwamba mziki hatufanyi mzuri, tumejitahidi kufanya kazi nzuri. Mnasema kwamba mziki tunaofanya hakuna mix and master nzuri. Producer Tecknixx ni mmoja kati ya producers wazuri wanao mix and master vizuri sana. Na jamaa ana with no time amemaliza kazi yako.
Ndio.
Mmekuwa mnasema kwamba tunafanya collab, tumefanya collab. Mmekuwa mnasema kwamba hatuna ushirikiano mzuri na tunafanya huu. Mmesema kwamba hatu post post huko ma IG, ma TikTok nini, tunafanya. So kitu ambacho shabiki unasubiri ni nini? Zaidi ya kuingia online tu, kuandika Kaa La Moto, Leso Mekatilili, alafu kuweza Kusupport na kustream. That's simple. Like tunahitaji kusapotiana. Alafu sio mimi peke yangu, hata wasanii wengine in Kenya, in East Africa. Let's support our music, let's support Swahili music, let's support good content, let's support good music, let's support our own. Hivyo.
Kaa La Moto, mimi siwezi kuacha bila kuanguka bwana. Ama vipi?
Nianguke chini. Oh.
Namaanisha unapiga vile vitu zako, zile vitu zako zile.
Oh.
Hebu tuanze nayo Msafiri kwanza.
Ah, mitandao inazingua, salamu sikuvuta waya. Kibaha mimi najua niliacha ilikuwa ni kaya. Niombee dua, ruti ndefu iende sawa, nazopata kwa mshua nikiugua, nipe dawa samahani, jana ulipopiga sikushika, zile jumbe mlituma hata zikufika, nilipata habari kwamba baba amefariki na sikumzika. Peace. Msafiri ipo YouTube, waisikize vizuri.
Nasema shukran sana KLM na Mungu akubariki na kila laheri vile vile katika kazi zako.
Amani, na mimi napenda kazi yenu, napenda kazi mnaofanya. Peace to the whole crew ya Msenangu FM, wewe pia peace kwa jamaa, alafu jamaa mcheki ujamaa ndo anakuja hatari. Hawa ndo the next big thing, unajua vitu vimeenda mitandaoni, tufuate huko.
Shukran sana.
Amani, I love you so much.
Big respect.
Peace kwanza.
Lemmylitosogohe.
Amani, Lemmy.